Sukenya katika kikundi cha kina mama kwa ajili ya kutoa mafunzo ya usindikaji wa ngozi ambayo ni njia rafiki ya mazingira. Na tulipata akina mama waliweza kuhudhuria vizuri mafunzo haya. Wakina mama waliweza kupata mafunzo kwanza ya kutambua uchambuzi wa ngozi bora kwa ajili ya usindikaji, lakini pia ubora wa ngozi kwa njia mbalimbali kuanzia kumtunza mnyama mpaka uchunaji na aina ya ngozi ambayo inapaswa kuwa katika hali ya usindikaji. Baada ya hapo, akina mama walielekezwa jinsi ya kusindika ngozi. Hatua ya kwanza ilikuwa ni utumiaji wa chokaa, na baada ya hapo ilikuwa ni uondoshaji wa chokaa na hatimaye kwenye usindikaji ambao ni kutumia mimosa. Namna ya kutunza mazingira, namna ya kuangamiza ile chokaa isiingie katika mazingira. Na baada ya hapo akina mama waliweza kupata somo fupi la utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Baada ya kumaliza kusindika ngozi, tuliweza kutengeneza bidhaa chache kama key holders pamoja na leather coasters. Uzuri ni kwamba tulipoanza mafunzo haya kwa kuzingatia idadi ya washiriki, tuliweza kuwagawa katika makundi matatu ya watu 30 30 ili waweze participate vizuri kwenye mafunzo, kwa sababu hatukuweza kushiriki wote kwa pamoja ili waweze kuwa na uelewa. Lakini mahudhurio yao kwa ujumla yalikuwa mazuri. Tulizingatia zaidi mafunzo kwa vitendo kuliko ya darasani, lakini tulizingatia kwamba mafunzo yale yametolewa katika ubora wa kiwango kile kinachotakiwa. Lakini pia tumewaachia vitabu katika kila kikundi, wamepata kitabu kwa ajili ya kuendelea kupitia kwa wale ambao wanajua kusoma na kuandika. Lakini tunategemea kwa kushirikiana na wafadhili ambao wamefadhili programu hii, tutaendelea kufanya follow up kama tulivyosema, kuona kwamba wanaendelea vizuri katika usindikaji, lakini pia katika utengenezaji wa bidhaa. Kwa jamii ya ufugaji nafikiri kwanza wana advantage moja. Ile tu kuwa jamii ya ufugaji tayari lile zao la ngozi tuna hakika ya upatikanaji. Katika jamii nyingine ambazo tumekuwa nazo wanakuwa na changamoto kwa tuseme ya kupata upatikanaji wa raw materials ile ambayo ni ngozi. Lakini katika jamii kama unavyoita ya ufugaji, tunategemea kabisa kwamba watakapoongeza thamani katika ile ngozi, basi itakuwa ni faida kwao zaidi. Lakini kutokana na jamii ya ufugaji basi tuna hakika ule upatikanaji yani ni wa uhakika wa ile ngozi. Kwa hiyo tuna hakika kwamba itakuwa ni kitu endelevu. Kwenye upande labda wa raw materials ambazo tutaanza nazo, hapo ndo msingi kabisa wa bidhaa kutoka kuwa bora. Kwa sababu watakapozingatia yale ambayo tumewafundisha katika usindikaji wa ngozi, kwa sababu kuanzia mwanzo kama nilivyoeleza, wanatakiwa waanze kuchagua ngozi iliyo bora kuanzia machinjioni. Yaani nimewaelekeza namna ambayo mnyama anatakiwa afugwe ili baadaye atakapoenda kuchinjwa wale wachunaji waweze kutoa ngozi ambayo ni bora, lakini mwisho wa siku na wao waweze kuchagua zile ngozi ambazo ni bora waweze kuziprocess. Baada ya hapo ukishapata ngozi ambayo ni bora, basi inaenda kwenye hatua ya pili ambayo ni bidhaa. Kwa sababu ukishakuwa na material ambayo ni bora, sasa tunapoenda kwenye upande wa pili tuna hakika bidhaa zile zinaweza zikaanza kuwa bora kuanzia hapo. Lakini kwenye upande wa chapa tumejaribu kuelewesha namna ya kupiga chapa katika mifugo, eneo ambalo linapaswa kupiga chapa ili ngozi ile iweze kubaki kuwa bora. Kwa sababu katika maeneo mengine tunakuta wanapiga chapa sehemu kubwa sana ya ngozi. Kwa hiyo baadaye ile ngozi ubora wake unakuwa ni kama umeshashuka kiasi kikubwa sana.
Sisi tukiwa kama wafadhili kupitia Focus on Tanzanian Communities, ilikuwa ni hatua ya kwanza ya mafunzo. Kwanza hatua kama alivyosema, tuligundua kwamba ubora wa bidhaa ni ubora wa ngozi yenyewe. Tukaamua sasa kugawa mafunzo kwa kina mama katika sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni ya kuweza kutoa ku process ngozi iliyo bora.
Chaka.
Kuchakata ngozi ambayo iko bora. Wakishamaliza, wakishamudu hilo zoezi, tunaingia hatua ya pili ya kuanza sasa kufundisha kutengeneza products mbalimbali. Kwa sababu kama ulivyosema, ubora wa product unategemea na kama alivyosema mtaalamu hapa. Kwa hiyo swala la product kwamba ni product gani imetengenezwa sasa hivi, kwa kweli bado hatujafikia hatua hiyo. Bado tunaendelea kuwafundisha kwanza mpaka ngozi, wahakikishe kwamba ngozi ni nzuri. Alafu kuja kuanza tena mkakati mwingine sasa kuanza kutengeneza bidhaa mbalimbali zitokanazo na ngozi.
Mimi kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru sana shirika lisilo la kiserikali kupitia kampuni ya Thomson Safaris, shirika linaloitwa Focus on Tanzania Society. Wanafanya kazi kubwa sana Wezesha vikundi vya kina mama. Mpaka sasa wamewezesha vikundi takriban 9 kupitia kuwapa ujuzi, hasa tukizingatia uchumi wa viwanda na masuala ya mazingira. Sasa wanatengeneza bidhaa nzuri na tumeona kabisa wakati tunatembelea. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwatie moyo kwamba pia Halmashauri ya Wilaya Ngorongoro tunajali na kuwezesha. Kama kina mama, kuna baadhi ya vikundi hapa tayari tumeshawapa mkopo na wamesharejesha. Kwa hiyo niahidi tena kwamba kwa kazi ambayo inafanyika hapa tayari wameshapata mkopo automatic. Wakileta dokumenti zao tunawapa mkopo ili waweze kununua ngozi nyingi zaidi, waweze kuwa serious na biashara, na huko ndiko tunakosema sasa kukuza uchumi. Swala la masoko ndio hilo swala tumeshirikiana na watu wa Focus on Tanzania Society, kwa maana ya dhana ya kuanzia sokoni. Na dhana ya kuanzia sokoni ni kumpata sasa mwezeshaji kampuni asilia kuweza kuwafundisha kutengeneza bidhaa bora, na bidhaa bora always inauzika popote. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana na wafadhili wetu ili tuweze kwenda Sabasaba, tuweze kwenda Nane Nane, tuweze kwenda SIDO, maonyesho yote yale tunaenda kutangaza bidhaa zetu, na hilo tumejipanga na tutaendelea kufanya hivyo.
Kwa sasa hivi kuna bidhaa tulitengeneza kwa muda iliyopita, lakini hatukupata soko ya kuuza. Kwa hiyo changamoto nyingi sana ni soko ya kuuza vitu na kwa vifaa vya kutengenezea, mfano mashini, hatuna mashini ya kutengeneza vifaa zetu.
Shida ni mashine na soko, na tunataka tutembelee viwanda vingine, tuende kuona mazingira ya kutengeneza hizo vifaa.